Maofisa wa afya mjini Kakamega nchini Kenya wanamchunguza mtu mmoja anayeshukiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Mpox. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Kenya kumtaja mtu wa pili kuwa na ugonjwa huo, hali ambayo inazidi kuzua wasiwasi nchini humo.
Mkurugenzi wa huduma za kukuza afya katika kaunti ya Kakamega, Tabitha Kiverenge, amesema mgonjwa anayechunguzwa alikuwa amesafiri hadi nchi jirani ya Uganda na alionekana kuwa na dalili zinazofanana na ugonjwa wa Mpox. Amesema sampuli za mtu huyo zimechukuliwa kwa uchunguzi katika maabara ya serikali na yanasubiriwa majibu kuthibitisha iwapo ana maambukizi ama la. Mtu huyo alikuwa na joto la mwili zaidi ya nyuzi joto 38 na alikuwa na vipele na vidonda mwilini na amewekwa eneo maalum akiendelea na matibabu. Katika hatua nyingine, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa serikali na kampuni za kutengeneza dawa duniani kufanya kazi ya ziada kupeleka chanjo ya ugonjwa wa Mpox katika mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huo. Hata hivyo, Papa Francis amesema anawaombea watu wote walioambukizwa wapate ahueni, hasa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO mwezi huu lilitangaza ugonjwa huo uliosambaa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya mataifa mengine ya Afrika kuwa dharura ya afya. Mpox imeenea zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha vifo zaidi ya watu 570. Mlipuko wa ugonjwa huo pia umeripotiwa Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda.